Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi cha leo. Ndugu mtazamaji, kuna ajenda nyingi ambazo zinakuwa zinaendelea duniani na hizo ajenda mara nyingi ndo zinakuwa zinachukua muda wetu wote huko kwenye hizo ajenda ambazo zinakuwa introduced na watu mbalimbali au zinakuwa introduced na vitu mbalimbali. Lakini kwa nini hizo ajenda huwa zinakuwa introduced? Ajenda zinakuwa introduced ili watu wapate muda wowote watumie kuweza kuzijadili zile ajenda, ili hali sometimes hawana majibu juu ya zile ajenda, ili tu waweze kupoteza muda, ili waweze kuiba muda wao wa kujipa muda wao wao binafsi, kwa sababu tunahitaji muda zaidi pia wa kuweza kupata utambulisho wetu, wa kuweza kupata utambuzi wetu. Lakini kama muda mwingi tutaweza kutumia katika kudeal na ajenda za watu fulani fulani, tukiweza kudeal na ajenda ambazo watu wanaziibua ili tuweze kuwajadili wao, maisha yetu yatakuwa matatani sana, kwa sababu tutaishi mediocrity life. Tutaishi maisha ambayo hayana kusudi, tutaishi maisha ambayo hayana msaada kwa watu wengine. Kumbe lengo la Mungu ilikuwa ni sisi tuweze kujijua, sisi tuweze kutambua mahusiano tulionayo sisi pamoja na nani, pamoja na Mungu mwenyewe, ili mwisho wa siku tuweze kuwa sehemu ya suluhisho, tuweze kuwa msaada pia kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ndugu mtazamaji, mwisho wa siku tusipoteze muda mwingi katika kudeal na ajenda ambazo sometimes hata wewe mwenyewe majibu yake huna. Itakuchosha na itakutesa. Ukiingia kwenye social media unakutana na vitu mbalimbali, huyu kafanya hiki, ukafanya hiki. Kwa unakuta muda mwingi na wewe akili yako unailisha vitu ambavyo unaona unataka kucompete na watu wengine. Watu wanakuamulia namna ya maisha ambavyo inabidi yaende. Ukifikia muda huu unaambiwa bwana umechelewa sana, inabidi ufanye hiki, ufanye hiki na hiki. Na wewe unajikuta unaingia kwa sababu gani? Ndizo taarifa ambazo unakuwa unaulisha ubongo wako. Ndizo taarifa ambazo akili yako inakuwa imeconcentrate nazo. Kwa ni muhimu sana tuweze kujitafutia muda wa kuweza kula vitu ambavyo ni sahihi kwetu. Tuweze kupata muda ambao tunapata taarifa zinazotueleza uhalisia wetu. Hutaonekana mshamba, ingawa dunia sasa hivi watakuona kama ni mshamba, uko outdated sana. Wewe vipi, mbona zinakuwa nyingi. Lakini ni muhimu sana katika kuishi katika upekee wako ili watu waweze kunufaika na kile kitu ambacho Mungu anakuwa ameweka ndani yako. Barikiwa sana ndugu mtazamaji, and be blessed. Hallelujah.